Mpaka sasa ni historia nyingi sana ambazo nimeweza kukusimulia, lakini nakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ni mwanafamilia wa Bongo Star Media. Mpaka hivi sasa tuna makala takriban 1600 tulizoweza kusimulia. Sasa siku moja kuna mtu aliniambia katika comment kwamba mbona kila siku unatusimulia mambo ya ajabu? Wanyama pia wana mambo ya ajabu mengi sana, kwa nini usitusimulie? Tulianza na maajabu kumuhusu yule kiumbe ambaye analia na kupiga kelele nyakati za usiku. Watu wanasema huyu kiumbe ni mchawi, si mwingine bundi. Nilikuletea historia ya bundi nikakuchambulia kiuzuri zaidi, lakini siku ya leo wacha nikuletee historia nyingine kumhusu pundamilia. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo nikwambie tu kwamba wewe ambaye mara nyingi huwa unatuma comment kupitia Bongo Star Media, huwa nazisoma na ninazifanyia kazi kiuzuri zaidi. Sasa siku ya leo wacha tuzame chimbo zaidi niweze kukusimulia ni kwa nini pundamilia wawili ambao mara nyingi huwa unawatizama katika picha wanapendeza sana, huwa wanakuwa kama wamegeukiana. Je, hile ni dalili ya nini? Je, huwa wanamaanisha nini? Kwa nini ipo hivyo? Mimi nikukaribishe sana, lakini kama wewe ni mgeni, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama umewahi kubahatika kwenda porini katika mbuga, inawezekana umewahi kuwaona pundamilia wakiwa wamegeukiana, ukajiuliza maswali mengi sana. Inawezekana haukuwa na mtu ambaye atakuongoza na kukusimulia mengi kuhusu pundamilia, basi ukabaki kuduaa tu na kusema hawa ni wapenzi hawa, pundamilia wana mapenzi ya kweli. Lakini sio hivyo bana. Uwapo porini mara nyingi ni jambo la kawaida sana kuwaona pundamilia wamekaa mkao kama huu, mkao wa kugeukiana kama wamewekeana vichwa migongoni. Hii ni moja kati ya njia pekee ambayo inafahamika kama defensive strategy kwa hawa wanyama aina ya pundamilia ambao huwa wanakuwa wanajilinda dhidi ya maadui wao ambao mara nyingi wanakuwa wanawawinda ili waweze kuwatafuna. Sasa kukaa huku ama mtindo huu wa kukaa kwa kugeukiana, tafsiri yake ama maana yake, wewe angalia huku, mimi naangalia huku, ili mradi tuweze kumkamata nani mchawi anayetaka kutuwinda. Endapokuwa adui anatokea upande wowote ule, basi pundamilia wanakuwa wana uwezo wa kumuona kiurahisi sana na kuweza kujiokoa. Wanaweza wakakimbia hatari kwa kukaa kwa staili kama hiyo. Sasa wanyama wengi sana ambao wanakula majani, macho yao yamewekwa pembeni ya vichwa vyao, yana msaada mkubwa sana kwenye kujilinda na kujiokoa maisha yao kipindi ambacho wanakuwa wanaangalia mbele ama wanakuwa wanakula chakula. Macho haya yanawasaidia kuweza kutizama mbele, pembeni pamoja na nyuma. Wanyama ambao wanafahamika kama herbivorous ama wanyama wanaokula nyasi, hii ndiyo kitu pekee ambayo inaweza kuwasaidia waweze kuepukana na maadui kiurahisi sana. Lakini kitu usichokifahamu ni kwamba wanyama wengi sana wanaweza kuona kwa jicho moja zaidi ya nyuzi 300 bila kugeuza kichwa wala kugeuza mwili wao. Na ndio maana nyumbani ama wewe ukiwa nyumbani unapotaka kumkamata kuku, kiukweli utapata wakati mgumu sana, sababu ana uwezo wa kukuona hata ukiwa nyuma yake ama ukiwa upande wowote ule bila ya kuweza kugeuza shingo ama kuweza kugeuza kichwa chake. Sasa herbivorous ama wanyama wanaokula majani, macho yao yapo pembeni kidogo ya vichwa vyao. Kwa hiyo endapokuwa ukienda porini utawaona pundamilia ama wanyama wengi ambao wapo jamii ya pundamilia wanaangalia chini, lakini wana uwezo wa kuweza kujilinda. Sasa tafsiri kubwa, endapokuwa utakuwa porini na ukawaona pundamilia wakiwa katika staili kama hiyo, basi jua ni mbinu pekee ambayo wanaitumia kuweza kujilinda, na wala sio mapenzi, wala pundamilia hao hawana mambo ya kitangatanga ama sio wapenzi. Lakini kuna wengine wanasema pundamilia kukaa kwa staili kama hiyo ni staili ambayo huwa wanakaa ili kuweza kumchanganya adui. Endapokuwa anatokea nyuma ama anatokea mbele, ataweza kushangaa sana kwamba huyu mnyama ni mnyama wa aina gani, mbona mkubwa hivyo? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mnyama kuanza kumwogopa mnyama ambaye anatarajia kuweza kumuwinda. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimekuletea moja kati ya historia ya kipekee kuhusiana Na huyu mnyama pundamilia ambaye ukimtizama ana muonekano wa kuvutia sana, lakini tafsiri ya muonekano huu imekuwa ni pevu sana na watu wengi wamekuwa wakitamani kuweza kuifahamu. Bongo Star Media tumeweza kukusimulia kiuzuri zaidi juu ya staili hii na ni kwa nini pundamilia hawa huwa wanakaa kwa staili kama hii. Nikukaribishe sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe.